Wadau katika sekta ya elimu wametoa mapendekezo yao ambao wangependa atekelezwe uchumi utakapofunguliwa. Katika mkutano wa faragha uliofanyika leo katika taasisi ya KICD hapa Nairobi, mapendekezo yalitolewa kwamba masomo yaendelee kupitia mitandao hadi pale ambapo shule zitakapokuwa zimefunguliwa rasmi. Mapendekezo hayo hata hivyo yatatangazwa rasmi siku ya Jumatatu. Na wakati huo huo, Waziri Kagwe, Matiang'i na Magoha aidha walikutana na viongozi wa kidini ili kujadili mustakabali wa maeneo ya ibada ambao pia utatangazwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta baada ya kupokea mapendekezo kutoka kwa walioshiriki kikao hicho.
As the religious community have also presented our position in terms of what we see from a spiritual perspective.
The ministry is today happy to receive the final report, which has credible proposals on the way forward in seeking resumption of learning.
We will not divulge the content of the report we are going to present because we were sent to have a discussion and prepare a report. This will be communicated to the nation by the chair of the National Security Council, who is His Excellency the President and Commander-in-Chief.